Waarabu tuna jambo letu. Unaliona tuna jambo letu.
Mna jambo lenu tena?
Wewe ulioni?
Lakini wewe sare yenu hapa vipi?
Hapa bana tumetoka hivyo ndo mpira. Na mwanzo nilisema bana hii mechi itakuwa ngumu. Haikuwa nyepesi. Na umeona kocha hajaacha mchezaji hata mmoja wa Singida. Kawaweka wote wale maarufu. Kaanza na Kagere mbele pale. Ndemla katikati. Huku nyuma Kaseke pembeni kwanza namba 7 huku. Kasogea chini tena huku. Kaweka Boksa, wote ni wazoefu wa ligi. Nilisema Singida sio kubwa kiumri, ila ina wachezaji wakubwa. Lazima mechi itakuwa ngumu. Na umeona madhaifu ya Inonga yameleta shida, yameleta balaa. Yametupa huzuni. Sisi kabisa kabisa kabisa.
Madhaifu ya Inonga? Onyesha udhaifu kwenye mechi ya leo.
Kabisa akafanya udhaifu mkubwa sana.
Kafanya nini?
Hajafanya utulivu pale. Hajafanya utulivu unavyotakiwa beki unavyokuwa mechi ya tension kubwa kama hii. Hii ni mechi ambayo tunataka tuongoze ligi. Sasa hivi pointi 18. Nataka tamaa kilichotokea hivi ni mchezo wa kawaida. Kwa sababu timu inapokuwa na wachezaji wazuri kama Kagere, kama Saidi Ndemla, kama Kaseke, yani wote wachezaji wazuri. Ingawa wale wa Brazil wanachoka haraka. Umeona wanachoka choka haraka, mara wanajiangusha, inakuwa dakika 60 wamecheza, ila kwanza dakika hizo kwenda mbele wamechoka sana.
Lakini wamecheza mchezo mzuri.
Yaani wamechoka sana. Na tungeongeza moto bila panda kuumia, matokeo yangekuwa mazuri kwetu. Lakini panda kuumia kwa Banda, pressure ikapungua. Haji Kiombo katika ingia, lakini mambo yako umeyaona, amewamiliki. Amewamiliki.
Sasa hivi mnamuimba Habibu Kiombo.
Kama kawaida. Simba kaiangalia vibaya. Kila mchezaji anayeingia pale Simba lazima angae, lazima awe vizuri. Habibu Kiombo ni mzuri. Ni mzuri sana. Akipewa muda tutampenda sana, tutamuelewa. Mabeki watatafuta pa kwenda. Wa timu nyingine.
Sawa, niambie umeshuhudia dakika 90 za namna gani siku ya leo?
Zimependeza, zimekuwa nzuri sana. Ingawa kwetu ni sio matokeo mazuri kwa sababu mpaka sasa hivi tuna pointi 18. Mtani hapa pointi 20, mechi 9 kwa mechi 8. Tuko juu mechi moja kwa Yanga. Sasa akitoka kule ameumizwa leo saa 2 hiyo. Yaani akitoka kule na atakuja na kiwewe. Tarehe 12 yuko kwetu kule Kagera nani Kirumba. Atoki Kagera atoki.
Kwa nini unasema kwamba mtani leo anaumia kule?
Wasalasa, wa Aluba, wa Hamsa, wa Samaini. Kilichomkuta kocha wa Kipanga. Aliwaeleza, alimwambia Nabi, akamwambia ise, ukienda kule acha mchezo. Wale watu ni balaa. Kilichonikuta mimi, huyo kocha wa Kipanga anamwambia sasa. Na kocha wa Tunisia yule wa African Tunisia ni mjanja. Mechi ikiisha pale kwa Mkapa anawaambia, coach, Yanga speaker, this is a good, yeah, is a good. Yaani anawadanganya kabisa, anawaua kisaikolojia. Wakishaenda kule mauaji yanatokea. Na leo sasa hapa tumeumia, ila kwenye saa 3 hivi.
Mmeumia, mmetoka sare. Sema ondoka na alama moja.
Sisi Simba na Singida bana, kutoka draw nawe kwao ni furaha. Kwao ni furaha, lakini kwetu sisi Simba ni maumivu. Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba inatakiwa ijaribu kutoka na draw na Al Ahly, Kaizer Chiefs kule Mamelodi, lakini kutoka na Singida basi kwa sababu ni timu ambazo zinacheza Premier wote, lakini kwetu unaona wale wanafurahi sana. Wao ni
Changamoto ilikuwa sehemu gani kwenu mpaka imezuia msipate alama tatu?
changamoto bana, wamejua wametumiliki pale, katikati wametuchanganya pale, wametumiliki. Ndemla na Brazil pale wametuchanganya pale, wakatushambulia Ndemla na Brazil wametuchambua pale katikati na mbele hapo wakatuwai.
Nani huyo?
Sasa wakaangalia Inonga beki bora misimu iliyopita kule nyuma, wakasema huyu bwana waga anafanya kazi kubwa sana, lakini ukimtime, ukimchukulia mpira unamwasha. Ndio kimetokea pale. Sasa kazi kafanya, lakini mpira ni makosa.
Lakini Inonga kaifanya kazi yake vizuri.
Kosa lilifanya moja ndio goli walipata wao. Na goli, yani ukishafanya kosa lazima goli lipatikane. Na ndio wanatufanyia hivyo. Kwa sasa ni mpira umependeza, lakini sisi kwetu sisi ni maumivu kwa sababu mtani akatuacha pointi 2.
Hii miogo inamaanisha nini? Alafu naona nani ya mtani hapa.
Hii miogo bana, kuna watu waliambiwa wale miogo ndo kazi yao, wale miogo. Kila wakipoteza mechi wale miogo waliambiwa na rais wao, sio sisi, sio sisi. Na sisi uzalendo wetu, nimeingia una miogo 30. Sasa hivi na mitatu tu. Wamekula bana, mbona wanaipenda? Nilikuwa napita leta miogo na wapa chapu. Siwauzi na wapa chapu. Bule bule wanakula.
Akina nani sasa walikuwa wanaomba hiyo miogo?
Hao hapa hamna hata mmoja. Hao tupo. Watu wa Yanga hao. Wako wapi? Hamna mwenye jezi ya Yanga hapa. Washakimbia. Miogo amekula kweli. Sasa saa 2 tutaenda kuburudika sisi kule ukumbini saa 2. Hapa tumeumia, tumeumizwa na draw hiyo, yani kwetu sisi ni maumivu. Ila saa 2, lakini bado kuna mechi kubwa. Kuna mechi kubwa.
Baada ya hii Singida kuna mechi kubwa leo saa 2 tena. Itakuwa nafikiri saa 4. Inachezewa kule Simba Queens na wale madada wa Afrika Kusini. Mamelodi wale ni hatari sana. Kama wanaume wale ni sawa sawa na Simba wa kwetu. Sasa wanakutana ni saa 1? Ni saa 1? Ah, basi sawa. Sasa wakati tunaumizwa sisi hapa, kule wasichana wanaingia finali.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.